Ni Keith Simiyu.
Na mbali na hayo ni kwamba wakazi wa eneo la Sarmach kaunti ya Pokot Magharibi wanaitaka serikali kuwalipa ridhaa waliopoteza maisha kutokana na utovu wa usalama. Haya yanajiri huku waziri wa usalama Kithure Kindiki akiandaa mkutano wa amani katika eneo hilo na kuwataka wakazi kuwasaidia maafisa wa usalama kuwatambua wahalifu. Collins Shitiabai na taarifa hiyo.
Kufuatia ongezeko la visa vya utovu wa usalama katika eneo hili, nyuso za wenyeji hapa zikiashiria kuwa wana hamu ya kupata suluhu kwa haraka. Lakini wakazi wanasema makumi ya watu wamepoteza maisha na kuitaka serikali kuwapa ridhaa familia zilizopoteza wapendwa wao, kwani wengi walitegemewa na familia hizo.
Nataka serikali compensate au watu wetu wenye wamewawa na hata ile imewawa kwa ile jamii nyingine ya Turkana, kwa sababu hii jambo isiwahi kuendelea tena.
Compensate hiyo familia waziri, ndio wapate kitu kidogo kidogo. Waziri, kwa huruma yako compensate hawa familia. Na wale 12 wako hospitali, si tulikuajia pale? Hiyo ni mzigo yako kuanzia sasa, lipa hiyo yote, watoto wapone.
Viongozi kutoka eneo hili wakimtaka waziri wa usalama Kithure Kindiki kuongeza askari wa akiba katika maeneo haya pamoja na kuhakikisha miradi ya maendeleo ya kuwaleta pamoja jamii hizo.
Tujenge hiyo kambi ya polisi, ndio tuweke polisi hapa, watu wapunguze mwendo ya kwenda mpaka Marich kufanya report kwa polisi.
Utovu wa usalama kwa sababu ya wajangili wachache, na hata raia wamesema hapa wajangili ni wachache na wako na hari ya kutambua hawa wajangili. Kwa hivyo kazi yako waziri itakuwa ni kidogo.
Waziri Kindiki akishikilia kwamba serikali itaendeleza operesheni ya kuwatafuta wahalifu ili iwe rahisi kuwavutia wawekezaji pamoja na miradi ya maendeleo.
Ndiposa uue mtoto lazima uwe umeharibika kabisa, wewe ni jambazi, hauna haki duniani na hauna haki mbele za Mwenyezi Mungu. Kwa sababu zamani wanaume, watu wazee, siku zile hakukuwa na sheria na mambo mengi, walikuwa wanapigana wanaume kwa wanaume, lakini sasa unaona mpaka watoto wadogo, wasichana wengine, kama msichana mwingine ameuawa pale, mtoto mdogo ambaye maisha imekatizwa.
Haya yanajiri huku ripoti ikionyesha kuwa zaidi ya watu 50 wamepoteza maisha yao tangu mwaka huu kuanza. Hii ni kutokana na utovu wa usalama na wizi wa mifugo.
Kidogo kidogo mapasta hawa wale tu walikuwa wanatuombea saa zile wakakutana ya pande hii na kule Turkana. Wakasema tuende tuombe, tupeleke maombi pale Lami Nyeusi kwa sababu ya maovu ambayo imekuwa ikifanyika hapo.
Hii mauaji ya sasa sio tena ya ng'ombe. Mauaji ya sasa ni mauaji ya shamba.
Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, kaunti ya Pokot Magharibi.
Naam, swadakta mtazamaji, tunapumzika kidogo.